Yes, mtazamaji wa Mastaz TV, huwa gani popote ulipo. So siku ya leo ni siku ambayo tuko location mazingira fulani hivi ambayo hayafahamiki, sijui nikwambie location inasomea wapi leo. Ila hapa tulipo ndugu yangu, tumekuja kukutana na kundi ambalo linafanya vizuri sana kwenye ngoma za asili na linawakilisha vyema Wabembe wa asili. Silijui kwa jina, na ili ufahamu jina la hiyo kundi na uendelee kufahamu yale yanayofanywa na hiyo kundi, itakubidi umsikilize CEO ambaye yuko mbele yetu, atalitambulisha kundi lake na mengine yote tutayasikia kutoka kwa kijana ambaye yuko mbele yetu. Jambo.
Ndiyo, jambo.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu wote tupo salama.
Okay. Kwa majina?
Kwa jina la kiasili naitwa Byaombe. Okay, na maarufu zaidi ni Sadamu, ambalo jina hilo ndilo jina ambalo alikuwa analitumia mwenye jina langu mimi, ambalo ndilo jina Byaombe.
Yaani ulichukua jina la urithi, si ndio?
Jina la urithi wa babu yangu, okay.
Okay.
Jina la Sadamu ni jina ambalo lilikuwa tuseme ni kama tusi, naona. Limekuja ni jina ambalo lipo kama tusi tu.
Okay. Okay, poa. Ulisema jina Sadamu. Sadamu, umesimama kwenye kundi la wamama ambalo linatambulika kwa jina gani?
Kwa jina la Bana Furaha.
Bana Furaha kimaanisha?
Kwamba Bana Furaha, tuseme kwamba kuwa Bana Furaha ni sauti ya asili ya Kibembe Kongo. Nyimbo za jadi za kiasili, umoja wa Kiafrika tuseme, ya kama hivyo.
Okay, Bana Furaha ni kundi ambayo ilianza kufanya au kuwakilishwa kwa ulimwengu toka mwaka gani?
Okay, niseme toka hivi niwepo kwenye kundi la Bana Furaha, nafikiri sikosi uwepo wa miaka 3 na zaidi au kufunga miaka 4. Na kizani huenda tokea mwaka elfu moja mia, elfu moja, okay, mwaka 2020, no, nikisema 20 hapo nakuwa nimekosea. Nikidadisi vizuri ni mwaka 2019, kama sio 19 nafikiri 20 nahisi.
Ndio ilianza kufanya hii kazi Bana Furaha.
Niseme kwamba Bana Furaha ni kundi ambalo ndo ulikuwa bado wana miezi michache, pia wakaenda kunitafuta ambapo nilipokuwa, nami ndipo nikaanza kuwasili na kujumuika kuwa pamoja na Bana Furaha.
Okay, ulisema kwamba walikutafuta. Ili Bana Furaha wakutafute, waliona nini kutoka kwako?
Ya, ni kwamba kuja kwao kwangu Bana Furaha, niseme kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa bado wanawajibika kwa upigaji mwingine wa kinamna ambapo unakuta sisi hatuwezi. Ni ulikuwa ni upigaji wa ngoma za miti. Okay, hapo zamani tunasema ilikuwa inaitwa ikunda. Okay, ndio upigaji zaidi sana ambao walikuwa wanaweza kuupiga. Ila sasa huu ni upigaji ambao tunaojua sisi pia ni wa kiasili ambao tunapiga kwa ngoma za mikono. Baada ya kuona kwamba hali pungufu katika upigaji kwenye kundi lao ilikuwa ni dhoofu, ndipo wakaja kunitafuta nikiwepo mimi kama mimi.
Ina maana wewe ni mpiga ngoma, si ndio?
Yaani niseme kwamba kwenye kundi la Bana Furaha ni mpiga ngoma mashuhuri sana kwenye kundi la Bana Furaha, pia vile vile tena kama vile kiongozi kwenye kundi la Bana Furaha.
Okay, poa. Bana Furaha ni kundi ambalo linasimamiwa au lina idadi ya wakina mama wangapi?
Okay, kwa upande wa kusimamiwa niseme kwamba Bana Furaha hatuna usimamizi wa watu wowote wale, isipokuwa tulianza tu kwa ushirikiano, kwa umoja na tukijadiliana kwa maendeleo ya kundi letu, tukajifunga kwa hali zetu wenyewe, isipokuwa tukaa tu tuna shukrani kwa wamoja wetu ambao waliojitoa hapa, au tuseme walitoka kwenda Marekani, wakawa na sapoti kidogo ambao labda waliotusapoti kwenye nyimbo baadhi tulizoanza kurekodi, ambayo ilikuwa ni albamu ya kwanza. Okay, ni mmoja mwanamama wetu ambaye tulikuwa naye kwenye kundi, hivyo alienda huko Marekani akawa ametusapoti pia kwenye albamu hiyo ya nyimbo hizo 4. Basi na mpaka hivi leo tukawa ni endelevu, niseme tu kwa hivyo ya mpaka hivi leo tumekuwa ni endelevu kulingana na umoja tulionao na ushikamanifu wa zaidi ambao tulionao, ni tumeshikamana kwa maendeleo. Kwa hiyo nafikiri umoja tulionao, nguvu tulionayo ndio mwendo kasi wa kundi letu la Bana Furaha.
Okay, Bana Furaha ulisema kwamba Mlianza kwa sapoti ya dada kutoka USA ambaye alikuwa ni mwana furaha alienda USA, na huyo ndo alisapoti albamu ya kwanza. Mpaka leo tuseme Bana Furaha ina albamu ngapi?
Ya, nafikiri kwenye albamu hazikosi hata tatu hivi za ziada ambazo zipo. Ambazo zina nyimbo za kutosha tu kwa kudadisi kiharaka haraka, nyingine siwezi nikazipatia, ila ni nyimbo ambazo zipo tayari za kutosha sana.
Okay, Bana Furaha hususan sana mnahusika na nini? Tunasikia ni ngoma za kiasili sawa, tunasikia ni sauti ya Kongo sawa, lakini hatujui mnahusika zaidi sana na vitu gani?
Okay, ni kwamba Bana Furaha kuhusika kwetu zaidi sana ni kitu ambacho kipo ndani ya kundi letu la Bana Furaha kwa matarajio kwamba tunatarajia siku zijazo tuweze kuwa mfano wa kitu fulani, tuweze kufanya jambo fulani, kwa sababu unakuta kwamba popote pale panapohusika neno ngoma za kiasili, okay, au kundi tunaposema neno makililisho, walio wengi hufikiri kuwa kwamba labda kundi makililisho ni kitu ambacho labda ni chenye hali fulani za ukosefu wa nidhamu kwenye hatua zozote, kimafamilia, wake kuolewa, kimakanisa, kitu kama hicho. Unakuta ni kwamba kitu kisichojaliwa sana kivile na watu wengine. Lakini ndani yetu ni watu ambao lazima tuwe na mifano na kuonesha mifano, sio kwamba labda kuwa mwana furaha ndo liwe tu, sikuwa kwamba ni mtu ambaye labda asiyekuwa timamu au kwamba ni mtu asiyekuwa na heshima au ni mtu asiyekuwa na nidhamu. Hapana, maana tunaweka kwamba umoja wetu ni sawa na mfano wa kanisa, kwa sababu hakuna funzo ambalo linalosema kwamba mwana furaha awe mwizi, awe mkosefu wa nidhamu, awe mkosefu wa kitu kisichostahili mbele ya umati wa watu wengine.
Okay. Vizuri sana na misimamo yenu basi ibaki kuwa hivyo. Ulisema kwamba kuwa mwanafuraha kweli inaonekana kwa umma kwamba anakuwa ni mtu ambaye hajielewi, anakuwa ni mtu ambaye labda pengine anaenda tofauti. Ni kweli. Kwa asili kama ulivyosema, wanafuraha ni nyimbo za asili, yani tuseme asili ya kule kwetu, sijui nikwambie ni ya Wabembe, ya Warega, ya Wafuleru au ni asili ya wakina nani?
Okay, tuseme kwamba ni asili ya Wabembe. Ni asili ya Wabembe. Nafikiri ni hilo.
Okay, kuna watu wanasema kwamba kwenye asili za Kibembe michezo ya Wabembe ilikuwa so ya kuchezesha kiuno. Michezo ya Wabembe ya asili ni michezo ambayo inafanya kazi sana na mabega, lakini kwa wana furaha mnafanya kazi na vyote. Hiyo imekujaje?
Okay, ni kwamba ndiyo, ni kweli uhalisia wa uchezaji wa kiasili ya Kibembe ilikuwa ikitumika zaidi sana ni mabega. Lakini pamoja na yote mle mna kauli unakuta Bembe tunasema kwamba isibula ikate isuba. Kwa hiyo unakuta pia kwa kukata isuba ni kiuno ndo kinatumika. Kwa hiyo kiuno pia ni kina nafasi nayo kwa wakati wake, ila zaidi sana kwenye ngoma za kiasili za Kibembe ni mabega ndo yanatumika zaidi sana kucheza. Na pia kwamba kiuno ni mojawapo, kwa sababu unapocheza kwenye asilia ya Kibembe ni lazima kiuno hakikosi kutumika, nacho pia kina wajibu. Na ndio maana unakuta kwamba wakina mama wanapokuwa wakitumia kuwa kwenye mchezo huo, kwamba unakuta si wengine wanaweza zaidi sana uchezaji wa mabega, lakini na wote ni watu ambao tulionao tunawajibika nao kwa umoja wa kundi la Bana Furaha. Kwa hiyo ni kwamba lazima tuongozane sote, na kila ambacho labda mtu anaweza kucheza, inapofika neno tunasema kwamba hivi ni mali ya ngoma. Tunasema hapo kila mtu ajiachie kwa namna yoyote ile ambayo labda anaiweza yeye kama yeye. Kwa hiyo unakuta kama ni ambaye labda anacheza kiuno, ni yeye kucheza tu, ni ruhusa ya kucheza, acheze mpaka pale anapojua kiuno. Kama ndo tunasema kukata kiuno wakati anavyojua, kikikatika tunashona Bana Furaha. Yeah.
Okay, poa. Bana Furaha mko vizuri. Kwa asili ya Kibembe inasemekana kwa mwanamke akicheza kiuno hadharani anakuwa ana, yaani tuseme hana hali ambayo labda anafedhesha wanawake wenzake, aidha anamfedhesha mume wake. We kama CEO wa Wanafuraha unalisemaje hilo?
Sawa, ni kwamba katika ukataji kiuno ni aina ambazo labda ziko tofauti. Kwa hiyo ukataji kiuno wa katika kucheza ngoma za kiasili si kama ambavyo labda inaweza ikawa ni fikra ya michezo ambayo labda iliyo ya fedhea ya ndani ya nyumba au ambayo labda ni mwanamke kuolewa.
Hapana, bali ni michezo ambayo ipo, lakini na kila mtu atasema kwamba no, sio kwamba ni mchezo ya kusema kwamba ni ya kifedhea au ya kiaibu. Ni kwamba watu, fikra za watu kuwa tu tofauti, na ninavyoelewa kwamba hata hapo kiasili zamani kwa mchezo wa kiasili haina kuwepo kusema kwamba labda eti sijui kuwa na aibu fulani, okay, nijisikie kuwa na kibaridi fulani. Hapana, mchezo wote ule ambao labda ni wa kiasili kucheza ni kawaida.
Hivi wanafuraha wote waliko kwenye kundi ni wangapi?
Okay, nafikiri kwa muda huu bana furaha ambao labda wapo kwenye kundi hatukosi 23, tupo 23.
Okay, wana kundi ni 23 na kila mtu ana imani yake. Mnasali?
Ni kwamba ndio wamo ambao ni Wakristo, okay, na kila mtu anasali dini lake, wapo wanaosali na kama kuna ambao wasiosali yote pia okay, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, maana kila mtu vile anavyoweza kuishi. Kama mimi binafsi ni mtu ninayesali ndio, wapo wengine wanaosali ndio, na kama kuna wengine wasiosali basi yawezekana wapo hivyo hivyo.
Ulisema unasali, unamwamini Mungu kumpitia nani?
Okay, niseme kwamba mimi dini ninalosali ni dini la Idake, ambalo dini hilo ni dini la kiasili pia, ambalo tuseme kwamba kanisa linalomwabudu Mungu wa mababu ambaye ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaabudu Mungu kupitia asili.
Vizuri sana. Kwenye kanisa hilo ulisema la Idake ambalo ni kanisa la asili, kuna jumuiya ya watu wengine kutoka kwenye asili zingine au ni Wabembe tu?
Okay, ni kwamba kanisa hilo ni kanisa lisilokuwa na ubaguzi, kwa sababu ni kanisa ambalo ni la asili kwa ulimwengu mzima. Okay, kwa hiyo kwenye kanisa hilo tunaingiemo Wabembe, tunaingiemo Warundi ambao ni Waha pia, ambao labda ni wake kuolewa wengine wamo. Kwa hiyo Wafuleru wote tumo, kabila tuseme makabila yote yamo, halibagui.
Okay, poa, tuachane na hilo la dini, turudi kwa wanafuraha. Wanafuraha mnafanyaje kazi? Mfano, nimewaona, nikawapenda, ili mnifikie kwangu. Aidha ili niwaalike kwangu, inakuwaje?
Kutuita kwako, kwamba unapotuita kwako yategemeana. Okay, yani kusema kwamba kutuita kwako yategemeana na nini au labda yahusiana na nini. Ni kwamba pale unapotoa wito kwamba tunahitaji bana furaha, ni lazima kwanza tuweze kusikilizana wote kwa pamoja. Kuitwa kwetu, wito huo umehusiana na nini, ili kwamba mpaka tutoke twende pale tunapoitwa.
Imehusiana pengine na uzazi, ndoa, ile tuseme wanasemaga asili mtu anapelekwa kwake. He? Na aidha tuseme mai anataka kutoka, mimi nawaita, inakuwaje ili mnifikie?
Okay, ni kwamba katika harakati kama hiyo inapokuwa kwamba ni uzazi, kwamba okay, mai ya huyo anataka kwamba kwenda kwake au labda anataka kutoka nje, vitu sherehe kama hizo za uzazi pia ni kwamba mtu katuhitaji, na katika kutuhitaji kwa mtu huyo anahitaji kwamba twende tupige ngoma pale kama vile bana furaha. Ni kwamba tunakuwa pale ni kwa makubaliano ambayo labda yanayosababisha sisi kutoka pale ni kwamba mpaka tuweze kufika kwake, kwa sababu kutoka pale sio kwamba ninakuwa nipo, ni kwamba yani niseme kuwa nipo mwenyewe, hapana, bali naelewa kuwa ya kwamba nina watu wengine ambao ni wanakamati wenzangu na wakina mama wote ambao tuseme ni bana furaha kwa ujumla, ambao wamo pia wakikuolewa, watu wazima wenye akili zao timamu. Kwa hiyo kwenda kwao kule, wanaenda kule lazima pawepo na harakati nyingine ya ziada. Okay, kama mikakati ambayo iliyopo ya kundi. Bwana, sisi kutoka hapa kwenda kwenye sherehe hiyo lazima hapa panahitajika kiwango cha shilingi kadhaa, kitu kama hicho ya.
Okay, poa. Bana Furaha, kama nilivyoiona leo tulivyokuwa location, naona kuna wake kuolewa na kuna wanawake ambao pengine ni wazazi. Ili hao wanawake wajumuike na wewe kwenye hili kundi, ilitokana na ruhusa ya waume zao, aidha ni wanawake ambao wanazaa, tuseme hawana waume kamili au vipi?
Okay, yes, niseme kwamba ndio wamo wake kuolewa wote tuko nao.
Na wamo ambao labda sio wake kuolewa, ni wakina mama wenye makamu pia, wote tuko nao, na ambao pia ni wake kuolewa. Jua kwamba sio kirahisi kwa mwanaume kumruhusu mke wake kwamba ndio anza kuwajibika na kundi hili. Jua kwamba mwanamke ambaye ni mke kuolewa mpaka anapofikia hatua kuwajibika na kundi fulani pana ruhusa. Ni kwamba labda akienda tofauti kimaelewano kati ya yeye na mumewe, ni lazima hapo kati pana ubishano, na hiyo ndoa ni lazima isihesabiki kuwa kwamba pana usalama. Na kama ni tetesi za vurugu huenda zingeshasikika na huenda zingeshafahamika. Kwa hiyo nafikiri mpaka kuwajibika nao ambao ni akina mama wote wao wakikuolewa, ni kwamba ni ruhusa ambayo ipo na ni kitu ambacho kipo wazi, kwa sababu pia hata wamezao wanaelewa nini ambacho labda tunachoweza kuwajibika nacho kwenye umoja wa Wanafuraha.
Okay, ili wanaume wao wawaruhusu waje wafanye au waje wajumuike na Wanafuraha, kuna kipi labda wake zao wanawapelekea ili kuwa kama faraja au ili kuwa kama yani tumaini eti kwamba mke wangu afanye kwa sababu kule anapokwenda analeta hiki?
Okay, ni kwamba moja, tunapokuwa kwamba hivi mfano tumetarajia kwamba kama jinsi leo tulivyokuwa location kwa kushuti wimbo ule, moja, unakuta pale jezi yoyote tunayotumia kuivaa ambazo ni nguo zinatoka kwa pesa, ambapo unakuta kwamba zimekuja kwa niaba, kuna watu wametupenda, wametoa pesa zao tuwatungie wimbo. Okay, tunawaimbia nyimbo hizo. Zile pesa zinatumika pia kwa maandalizi ya nguo tunazoweza kuhitaji sisi kuvaa. Pia kuna gharama pia zinazotumika kwa niaba ya kula kwetu. Okay. Na pia baadhi ya pesa zinazosalia zinakuwa pale kwa mapasho ya umoja wa Bana Furaha.
Okay, poa. Bana Furaha kama Bana Furaha, ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo mkiwa kwenye location au mkiwa kwenye ngoma yoyote ile mmealikwa? Inakuwa ni changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakutana nazo?
Kwa changamoto ambazo naweza nikazielewa mbadala, ni changamoto ambazo labda unaweza ukakuta sehemu yoyote palipo sherehe ni lazima pawepo changamoto za kelele, majibizano ya hapa na pale. Lakini kwenda kwetu tunapowasili kwenye sherehe ni kitu kwamba tunachohitaji amani na utulivu, ili kwamba tuwajibike na kile ambacho kimetuleta. Okay, tuwajibike kwa furaha pamoja na kile ambacho labda kinisababisha sisi kuwepo pale. Ila changamoto nakuta ni kwamba pale panapokuja hali fulani zoofu ya, unajua kuna vijana, kuna kina mama wengine pia ambao utajikuta lazima watumie vinywaji. Kwa hiyo changamoto kama vile za watu ambao labda tuseme kwamba, nisiseme kuwa walevi hapana, bali niseme kwamba okay, kama hivyo. Kwa hiyo unakuta labda inapokuwa imepita kiasi vurugu kama zile, unakuta ni changamoto tu mojawapo zinazoweza kutusibu. Okay, na pia changamoto inakuwa kwamba unakuta kwamba katika jambo sio kwamba mnapendwa na kila yeyote. Wapo wanaowapenda na wapo wasiowapenda. Utakuta kwamba wale wasiowapenda wakiongelea kauli ambazo labda zisizo sahihi au labda tuseme zisizofaa. Kwa hiyo unakuta changamoto zote kama hizo ni kitu kinaomba akili sana pia kwa kuzitumia ili kwamba kustahimili kwenye vitu hivyo.
Okay, wanasema kwamba Wanafuraha ni watu ambao hawajielewi, tuseme wanaenda kama watu wa michereko, sijui ni wanawake ambao hawajiheshimu. We kama CEO unalisemaje hilo?
Okay, niseme kwamba panapotumika kauli kama hiyo ni ukosefu wa kutokuwa labda na uelewa wa jambo. Maana tunapokuja kuulizana mfano kisa kwamba kucheza ni kitu ambacho labda hata katika maandiko kimo. Okay. Maana unakuta imesema kwamba sijui ni kitabu gani kile cha Zaburi kama ngapi kwa ngapi ile, unakuta inasema kwamba mchezee Mungu wako kwa vinanda na kinubi. Okay, mchezee kwa kila, yani imetaja vitu kadhaa kwa namna yoyote ile unavyoweza kumchezea Mungu wako. Kwa hiyo mchezo ni kitu ambacho kwamba kusema kwamba mchezo ni kawaida kwa mtu kucheza, ila ipo michezo sasa kusema kwamba inayovuka mipaka, ila sio kwamba kucheza ndo ukosefu wa nidhamu au labda ndo kutokuwa mke kuolewa ambaye labda sahihi hivi. Kwani tunaposema hata makanisa si michezo ipo wanacheza, unakuta kuna ngoma za maombi, hawatupiga wakae kama mabubu, lazima wacheze, ni wanamchezea Mungu wao.
Iweje kucheza kwa ngoma za kiasili ndio iwe kama tusi? Ni ukosefu tu wa kutokuelewa kwa watu.
Pia wanasema kwamba mwanamke akijiachia na kuwa anacheza ngoma hizo anakuwa ni mkosefu. Pengine hata yeye akiimba nyimbo ambazo labda zinajenga, aidha hizo nyimbo zinakuwa na ushauri, lakini watu wanakuwa wanachukulia wimbo wake kuwa sio chochote. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Okay, ni kwamba katika sisi ndio nakuta kwamba nyimbo tunazoimba sio nyimbo kwamba tunaimba tu kisa kwamba tuwachekeshe watoto, hapana. Bali ni nyimbo tunazoimba zina uelimisho na kuelimisha pia maneno ambayo labda unakuta yanaelimisha kindoa, ambayo labda kwa mke kuolewa pia, au labda yanaelimisha kimatukio ambayo labda yanayotukia katika maisha ya watu, kwenye mielekeo ya maisha mengine watu ambao labda wanaweza kuyapitia, changamoto za matatizo, shida mbadala, vitu kama hivyo. Unakuta nyimbo zinaelimisha kwenye tabaka zozote. Kwamba ninachoweza nikasema labda kwa uwepo wao ni kutokuelewa, kwa sababu wasifate neno kusema kwamba labda vile nilivyo, bali wafate maana ya kauli zitokazo mdomoni. Basi.
Eti pastor anasema usiniangalie mimi, sikia kinachotoka mdomoni. Sasa sisi tunataka uwe unasema na unaishi kile unachokisema.
Okay. Ni kwamba pale wanaposema kuwa ni kitu labda ambacho si sahihi au kwamba ni kinaonekana kuwa tofauti na labda wanavyoweza kufikiria, ni kwamba inakuwa sivyo. Kwa sababu yani tunakuja kuulizana kwa mfano, na wao pia tunasema mfano ngoma za maombi, pia hata kimakanisa tusiseme kwamba za maombi tu, yapo hata makanisa mengine utakuta jamaa mmoja ameshika kitaa hapa anayumba nacho kabisa, anasebenza, unakuta ile sio kwamba eti labda ni kutokuwa na akili, hapana, bali ni furaha ya kile ambacho labda kimesababisha ajisikie furaha kuimba kwa watu, raha ya kinanda kila anachoweza kukichezea. Unakuta hata mwenyewe anayumba kabisa, kama vile sijui alale chini, sijui afanyeje. Unakuta ni faraja, na pia ile inakuwa ni furaha ambayo inayotumika hata kwa wale ambao labda wanaocheza au kwa wale wanaoimba, inakuwa kama vile mieyusho kwa watu wote pia.
Okay, poa. Kwa neno lako la mwisho kwa nani mfuatiliaji ambaye anakufuatilia kwa muda huu, unaweza kumwambia nini, na akitaka kukutafuta akutafute wapi na wapi? Una contact zipi? Tunataka tuziweke hadharani leo kwenye Mastaz TV.
Okay, ni kwamba kwa kusema kunipata kwa humu mazingira humu kambini, ni kijana naishi kijiji cha S ya pili 1 kwa 9, hapo ni nyumbani. Pia kunipata anaweza akanitafuta R1. Okay, sema kwa kuwa pale ni kama bado mgeni, sina uhalisia wa kuelewa pale ni ngapi kwa ngapi, kwa sababu ni mahala pengine ninapopatikana, sababu hapo ndipo kwa mke wangu wa pili. Yeah, kitu kama hicho ndo sehemu maalumu za kupatikana kwangu. Na kama kuna yeyote anayeweza kusema kwamba labda anahitaji Bana Furaha, anione mimi, amuone yeyote mwana furaha akaniona mimi, atakaponiona mimi kamuona kila yeyote ambaye ni mwana furaha. Kitu kama hicho, huo ni wazi, ili kwamba kwa maendeleo na kuwajibika na kile kinachostahili kwa moja Bana Furaha.
Ili kupata nyimbo za Bana Furaha itatubidi tutafute wapi, kwako au?
Okay, inapobidi kusema kwamba kupata nyimbo za Bana Furaha ayombi mpaka mtu aje kwangu, hapana. Utaingia YouTube, kule YouTube ingia pale utakuta, andika tu jina Bana Furaha, nyimbo zetu pale utazikuta zipo, kwa sababu tumeshafungua ni akaunti yetu rasmi. Huenda kuna nyimbo unaweza kaandika Bana Furaha, leo kuna nyimbo ambazo tulikuwaga tukitumia akaunti nyingine, ambapo kipindi hicho bado ni waanza mwaka katika kucheza na hali za kimtandao. Okay, lakini ndani ya mwaka huu tulionao tulifungua akaunti yetu binafsi ambayo iliandikwa Bana Furaha. Kwa hiyo ndio ukaona Bana Furaha, lakini ucheki kwenye akaunti ya YouTube pale, je, nimeandikwa jina gani? Elewe kwamba sio ya kwetu, ina maana imetumika kwa nyimbo ambazo tulianza nazo za albamu ya kwanza. Okay. Kwa hiyo ambazo utaona kabisa kwenye akaunti umeona pale imeandikwa Bana Furaha, jua kwamba hiyo ndo ya kwetu wenyewe.
Okay, asante sana mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu. Ulikuwa nami Tunza Amos kwenye mic, nyuma ya kamera ni mwezeshaji wangu kama kawaida Isaac Kabaisa, na hiki tulichokiongea hapa ndio hawasilia wa wana furaha ambao wanaenda kufanya vizuri, wanawakilisha vizuri Kibembe to the whole pia na wenyewe. No, walisema kwamba ili uwe wa kwanza kuwa unapata mambo yao, usubscribe kwenye akaunti ya Bana Furaha, pia ulike na kushare pia kwenye hiyo akaunti. Na mimi nikusii tu kwenye akaunti ya Mastaz TV ili uwe wa kwanza kupata mambo yetu, itakubidi usubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.